Jamani. Kwa shoga yangu tunaondoka tena.
Acha tu niende kwanza maana nimemisi anti yangu pia.
Misi, nitakumisi wewe. Hey.
Nitamisi pia.
Kweli?
Kweli.
Unaniletea zawadi gani ukirudi sasa?
Yaani wewe tu kwetu kuna zawadi kibao, kuna mananasi, kuna maembe, kuna mapression. Yaani wewe tu
Haya poa bwana, mimi nakuombea tu ufike salama huko unakoenda. Hivyo tu, ila nitakumisi sana.
nitamisi pia.
Haya twende.
Aisha! Aisha!
Tengo!
Shi! Wenyewe ndio Aisha eh?
Eh, ndio mimi.
Achi? Mambo.
Poa.
Shi? Wenyewe umenona?
Yaani bado tu hujaachaga vituko vyako Tengo.
Shi? Mko bunge bubunge huko nyuma.
Hebu acha mambo yako bwana.
Unafanya nini huko?
We acha tu yani. Nimepotea njia, yani najikuta nazunguka hapa hapa yani.
Achi?
Natafuta njia ya kwenda kwa anti.
Shi? Kwa shangazi yako umepasahau.
Eh, unajua kumebadilika sana.
Chi? Wenyewe naye. Twende kupeleke.
Asante.
Nenda kusebeleka kidogo. Na mimi niamue bega mjini hili.
Asante.
Chi?
Yaani ulivyokuwa makini hapo utafikiri hivyo vyombo vyatakata.
Shangazi bwana. Basi umeshaanza maneno yako.
Mimi ninavyojua nilijua umeenda mjini kwa sababu wasoma chuo, basi utakuwa umeshasahau kila kitu cha nyumbani. Maanake nyinyi watoto mkienda mjini kusoma hivyo vyuo vyenu, mkirudi hapa hamjui kufanya chochote, kazi zote za kijijini hamziwezi.
Sasa wewe tulia hapo hapo afu uone hivi vyombo nitakavyokuoshea. Alafu sasa wewe sufuria hii. Mpaka nilisugue hili. Au tuamini kama nimelisugua.
Kwa hata kuna hizo sufuria nazo utazikatakatisha vizuri.
Ngoja uone. Alafu anti usichokijua. Mimi kule nipo kwa ajili ya masomo tu. Huko ni nyumbani.
Lala, Za bongo mbali zitenda mbali. Acha tuone.
Wachilia hapo hapo. Sina masufuria. Nitakusugulia haya au tuamini kama nimesugua mwenyewe.
Kweli?
Kweli yani.
Haya, acha nione masufuria atakavyotakata. Yaani vyombo vitakate hivyo. Sio wajiongelesha hapo, mwisho wa siku vyombo atoka na mikoko yake.
Ehe. Ngoja. Ehe. Alafu anti, kuna kitu nataka nikuulize.
No.
Kwani mzimu nini maana yake?
Mzimu?
Eh.
Wewe unafahamu nini kuhusu mzimu?
Anti, mimi sijui, ndio maana nakuuliza wewe. Maana wakati nakuja huku unajua kuna kitu nimekutana nacho. Nimelikuta bonge la kisiki. Alafu sasa hicho kisiki chenyewe kimezungushiwa mavitambaa, kitambaa chekundu, cheupe na cheusi. Yaani mpaka nimeogopa.
Unazungumza kweli wewe?
Haki ya Mungu.
Huo kweli mzimu.
Oh, vipi wewe?
Mama, tena mwanangu.
Kuna nini? Mwanao kafanyaje? Eh? Mwanao kafanyaje?
Mwanangu kaona mzimu.
Kauona mzimu?
Nisaidie mwanangu.
Nitoka nzaliwe mpaka umri uliofikia sijawahi kuona mzimu.
Nisaidie mama mwanangu.
Ngoja hapa. Pia kitambaa hiki ukifika ukamfunge mwanao kichwani na asikifungue mpaka kesho, jibu litapatikana mwanangu.
Mhm. Ma, lakini mwanangu hawezi kupata madhara yoyote.
Hapa
Maana umesema hujaona mzimu toka uzaliwe.
sijawahi kuona, lakini hichi kitambaa, nenda haraka,
Kwa hiyo hiki nikifunga namfunga muda gani?
ukifika.
Kwa hiyo nikafika tu namfunga. Asante mama. Ngoja niwahi. Asante.
Sasa sikia nikwambie Mima. Unakumbuka vile vitu tulivyokuwa tunazungumziaga kuhusu uchawi? Sasa huku nimevikuta live. Yale mambo ni yapo kweli. Mimi nimekuja huku kwa shangazi yangu, nimekutana nayo kwa macho yangu. Sasa sikia nikwambie. Yaani wewe cha kufanya. Ehe. Wewe kesho asubuhi njoo. Yaani bila kuchelewa. Aga vizuri hapo chuo, njoo tufanye research sisi wenyewe. Alafu tukishakamilisha mambo yetu huku, tunarudi zetu chuo. Uone kama tutajibebea umaarufu. Wewe fanya hivyo. Yaani kwa macho yangu nimeona. Sijasimuliwa. Ngoja nitakupigia. Anti nini lakini?